Sawa, asante sana. Mimi leo nataka kuongea na Gaucho na Omosh one hour na wale wengine wanatusi Sifuna. Nimeona imekuja mpaka kwa personal sasa. How comes Omosh one hour anaweza mwambia Sifuna ati respect Wajaluo vile umerespect panti ya mama yako, hata kama mvua inanyesha huwezi toa nje. What is that? What is that? What is that? I like to know what is going on. Watu wetu, Gaucho pia anasema ati Sifuna ni Bukusu, arudi huko. Ndugu yangu, mimi vile naona hii kitu, naona hii kitu, sisi Wajaka tutabaki peke yetu. Hakuna kabila atakubali kuungana na sisi because hatuwezi, kama hatuwezi pea respect kwa hizi kabila zingine, hata hao watu itakuwa ngumu watupe respect kabisa, because sisi hatuna respect. Kusema tu kweli, most of us they do not have respect. Iji I cannot expect Gaucho to talk like that. I cannot expect Omos to address somebody like Sifuna with the personal issue. Huwezi mwambia Sifuna ati boxer Sifuna anavaa ni ODM. Panti bibi yake anavaa ni ODM. Nguo ni ODM. What is that? Ndugu yangu, what is that? Hmm? Saa hii ndio wanajua Sifuna ni mbaya. Saa hii ndio watu wanaona Sifuna ni mbaya. Watu wetu tuchunge mdomo yetu, tutaharibu vitu mingi. Juzi juzi hapa ndiye Salasya akapigwa vita, kakuja kati ya Wajaluo na Waluhya mbaya sana kwa social media, ikakuja kaisha. Hapa hapa juzi tu Gaucho akaanza tena mambo ya ukabila na Wakikuyu, ikaleta shida, ikakuja ikatulia. Leo hii sasa wameeta Waluhya wote wanatusi ati Sifuna, take your things and go back to your original homeland. Kwani Sifuna jui huko mahali ametoka? Alafu kitu wamezoea naye hati Ababu na Mwamba, Ababu na Mwamba, Babu. Kwani Ababu na Mwamba alikufa? Eh? Yani it means ukitoka kwa ODM huwezi fanya kitu ingine tangible. Hmm? Ruto alitoka kwa ODM, leo hii ni president of Kenya. But mimi sijawahi ona mahali Raila Amolo Odinga ametusi Sifuna vile ametusiwa mpaka kwa personal issue. Eh? Watu wameingia kwa personal sasa. Omos umefanya mbaya baba. Sasa leo hii watu wanajua Ruto ni mzuri sana. Eh? Ati Gaucho somebody hawezi kuwa hata secretary kwa matanga. Secretary jena kwa matanga hawezi. Hata kwa harambee ya kanisa hawezi. Ana address Sifuna ni kama as Sifuna ni classmate wake. Ndugu yangu, before you address somebody, just sit down. Fikiria mara ngapi, alafu jua unaenda kusema nini. Na tukienda hivi, hii siasa hakuna siku sisi watu watarule milele na milele, sisi hatutarule because we don't know how to appreciate. How to appreciate. Let us appreciate them. Tulisakosana na Wakisii, tukakosana na Wakikuyu, tukakosana na Waluhya. Tena Waluhya pia tunakosana naye. Every time watu wetu wakiongea ni matusi. Some people from Kisumu almost kabla wa organize vitu zingine vile hata wa vijana wanaweza pewa kazi ama wapewe loan. Gaucho, organize na watu wapewe loan. We kazi yako ni kutusi watu. Kutusi watu lipwe, kutusi watu lipwe. Sasa Sifuna amefanya nini mbaya? Mahali gani Sifuna anatusi Wajaluo? I like to know. Ama English the problem? Hmm? Just be a good listener. Kama hujasikia kitu, huja understand vizuri, just go and ask somebody so that you can be able to understand what is going on. You are blaming Sifuna for nothing, totally nothing. Sifuna has done nothing wrong. Sifuna correct. We are in democracy. We are in democracy. You have right to speak. You have right to support who you want. You cannot control somebody like Sifuna kama as Sifuna is as your kid. Sifuna is not your kid. But Hmm? Sifuna is not your kid. And I'm not afraid to tell you. Kati yako na Sifuna nani yako na future? Hii, tumia hii. Watu wetu tumia hii. People like Omos.
Mimi nashangaa sana, nimeshangaa sana.